Naam.
Isha rekodi. Ya, ina rekodi.
Rekodi, eh? Sauti umehakikisha?
Iko sawa kabisa.
Maiki hapa au iko mbali kidogo?
Sawa kabisa. Hamna, inapiki.
Ya. Makonda. Mambo vipi? Hii ni Wachokonozi. Tunapatikana hapa hapa Afrika kwenye ardhi yetu.
Wachokonozi.
Katika kutathmini uongozi na potentiality ya vijana wa Kiafrika,
Mm. Mm.
wapo vijana waliopata fursa kufanya kazi na serikali au kufanya kazi ya umma.
Mm.
Vijana hawa pengine wanaonekana wana fit kwenye baadhi ya sehemu, lakini wana potential kubwa zaidi. Kwa mfano, Bwana Paul Makonda amewahi kuwa mkuu wa wilaya Kinondoni miaka ya nyuma sana, kipindi cha Kikwete, Rais Kikwete awamu ya 4 ile, lakini pia awamu ya 5 ya hayati Rais Magufuli aliwahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Makonda huyu. Lakini pia akawekwa pending kwa muda fulani baada ya kutaka kugombea kuchukua ubunge kwenye jimbo moja hapo Dar es Salaam, Kigamboni.
Yeah. Mm.
Baadaye akawekwa pending.
Akastaafu.
Akastaafu. Lakini kwenye awamu ya 6 ya Mama Samia Suluhu Hassan amemrudisha kwenye position.
Mm.
Position aliyomrudisha kabisa ilikuwa ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi.
Mm.
Alifanya kwa miezi kadhaa, baadaye akaondolewa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Na anafanya mambo makubwa. Moja ya mambo makubwa kabisa ambayo yametushangaza, ameileta dunia karibu kupitia tamasha kubwa hili la Land Rover Festival.
Mm. Mm. Mm.
Land Rover Festival. Amefanya kitu kizuri, ameleta dunia hapa Arusha.
Yeah.
Kwa tathmini yako unamsemea vipi kwa maslahi mapana ya taifa? Bwana Makonda.
Yeah. Mi sitaki kumsemea chochote,
Naam.
ila nadhani ni moja ya vijana wa mfano ambao nadhani wanafanya kazi zao diligently. Maana unajua vijana wengi wa Kitanzania ni amsha popo, yaani wanafanya fanya tu vitu lakini hawafanyi diligently, yani kwa utimamu na hakika.
Naam.
Kwa hiyo ni moja ya vijana wa Kitanzania wanaopewa kazi na kufanya kwa hakika. Vijana wengi wa Kitanzania wanafanya kazi kama mamluki. Ni mamluki mamluki tu, hata ukiwapa shughuli kufanya yani wapo wapo tu. Vijana wa Kitanzania hata ukiwapa gari uwapelekee gari garage, yani hawafanyi kwa hakika, yani ni wapo tu kama mamluki.
Okay. Yaani angalau kafanya yani.
Yani angalau tu anafanya ili mradi apate hela yake ya kula basi, ili mradi amepewa nafasi basi.
Okay.
The same thing kwa vijana wengi ambao wako kwenye sekta mbalimbali, wengi wanafanya ili mradi, sio kwa hakika.
Yeah.
Ndio maana vijana wengi ukiwatolea mshahara na pensheni, hamna mtu atataka kuajiriwa.
Kwa sasa Makonda ni mkuu wa mkoa wa Arusha na kuna moja matukio makubwa ameyafanya ilikuwepo ila Land Rover Festival.
Yeah. Land Rover Festival.
Unahisi kwenye position ya ukuu wa mkoa kwa potentiality alionayo Bwana Makonda, hii kitu kina anafiti kwenye hicho kitu?
Mimi nadhani ni wastage of talent, ni wastage of human resource, rasilimali watu, kwa sababu watu kama wale wenye kaliba ile ya Makonda hutakiwi kuwaweka kwenye mazingira madogo, maana yule alisha prove kuwa mkuu wa mkoa.
Naam.
Sasa unamweka tena kuwa mkuu wa mkoa kazi gani? Labda kama kuna mission maalum,
Okay, labda kama.
lakini mtu kama yule huwezi kumweka kwenye position tena ya mkuu wa mkoa, kwa sababu kuna watu wengi tu ambao wako nyadhifa kubwa kuliko yeye, anawa outshine.
Lakini
Yes, kwa sababu watu wengi kazi yao ni kufuata miongozo, hawana creativity zao binafsi.
Naam.
Kwa yeye, kwa creativity anazozionyesha na Caliber character anayoionyesha ku mambo ya kijamii, I don't know kama anafanya ili kuinspire waliomteua au anafanya kwa sababu ni hulka yake. Hiyo siwezi kujua. Lakini nadhani position aliyopo kama mkuu wa mkoa ni matumizi madogo ya rasilimali watu. Kwa sababu kuna watu ukiwaangalia huko kwenye wizara hadi unajiuliza huyu alipewaje wizara. Hawana qualities za kuwa kwenye wizara. Mimi ningekuwa na propose sehemu za kumweka Makonda. Makonda anatakiwa awekwe nadhani wizara mbili.
Naam.
Either TAMISEMI ili atunyoshee watumishi au wizara inayodili na mambo ya uwekezaji na mipango na maendeleo ya taifa.
Okay, kwa maana ya kwamba Makonda kuwa kwenye position ya ukuu wa mkoa wanamfanya adili kwenye eneo dogo sana. Huyo anatakiwa aende kwenye ngazi ya kitaifa.
Atakiwa aende ngazi ya taifa. Ili adili na maslahi mapana ya taifa, sio maslahi ya mkoa. Ya mkoa unaweza ukampa tu kichaa yoyote na ukamwekea miongozo na ukahakikisha anaisimamia. Yes. Lakini mtu kama yule anatakiwa aidha akae TAMISEMI au akae mambo ya uwekezaji na maendeleo ya taifa au muweke wizara ya fedha kama qualification zake zinaruhusu. Yes. Hizo ndio wizara ambazo unaweza ukamweka akaamsha amsha kule walau.
Akaiamsha nchi.
Inatakiwa kuamsha amsha kule, tuweke watu wenye courage. Yaani wanaoweza kudare kwenda beyond kiapo chao. Yeah. Kwa sababu wengi wapo tu pale, yani unaona kazi yao ni kuvaa suti na kaunda suti na kupiga picha na vitu kama hivyo. Yes. Sasa shida yetu ni kwamba kwenye wizara ambazo unatakiwa uweke vijana ambao wana energy na akili zinazofanya kazi, sisi tunaweka watu wanaitwa maprofesa. Bado tunaamini kwamba maprofesa ni watu wenye akili sana. Hamna, maprofesa hawana akili.
WACHOKONOZI.